Mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Mbona umekaa maeneo kama haya peke yako? Au kuna mtu unamsubiri?
Amna, nilikuwa tu napunga upepo.
Oho. Ni kweli ni sehemu nzuri sana ya kupunga upepo maana haina buguza buguza wala kelele. Samahani. Ninaweza nikaongea na wewe hata maneno mawili matatu?
Sawa.
Okay. Nikwambie tu kweli. Wewe ni mtoto mzuri sana. Alafu ni mrembo. Nikikuangalia hizo lips zako, kiukweli unanichanganya. Mimi napenda sana mwanamke mwenye muonekano kama wa kwako. Maana furaha yangu mimi kuona mwanamke mzuri. Kiukweli tu nimetokea kukupenda. Nahitaji niwe na wewe, tuwe wachumba.
Sawa, lakini unampendaje mtu ambaye umfahamu? Yaani hatujafahamiana vizuri.
Oh, haina shida. Unaitwa nani?
Naitwa Kizibo.
Okay, jina nzuri sana. Na mimi pia naitwa Mbotite. Kiukweli dadangu, jinsi ninavyokuangalia na muonekano wako, yani kiukweli pale mtaani kwetu watafurahi sana. Naomba unipe nafasi niweze kuwa na wewe. Malkia, mtoto mzuri, malaika wa peponi, malaika wa duniani. Na achaje kukusifia mtoto mzuri kama wewe.
Basi sawa, hamna shida. Lakini tutaendelea kufahamiana zaidi.
Okay, basi mimi nimefurahi sana kusikia hivyo. Maana hata pale mtaani kwetu nikiwa na mwanamke kama wewe nitajikuta doni doni wa mapenzi. Maana yake ni mwanamke mzuri sana na umeumbika sana. Vipi, mimi nilikuwa naelekea hivi, maana huku nimetoka kijiji jirani, huwa napiga story afu narudi nyumbani. Vipi unaweza tukatanguzana?
Sawa, hamna shida, maana nilikuwa natafuta kampani.
Okay. Sawa, basi tunaweza tukaondoka. Karibu. Kaa tu hapa. Karibu. Hapa ndo magetoni. Sasa nataka nikaangalia maji ya baridi kidogo. Ili tunapopiga piga story huku tunashushia na maji.
Sawa.
Okay.
Sawa.
Ni wait. Wewe J4.
Ndugu yangu vipi, mbona hai hai siku hizi hata tusalimiane au umeshaanza kubadilika?
Nisikilize baba, mimi nawahi dukani. Kwanza unanichelewesha. Kuna mtoto mzuri piskari imenyoka. Unajua kunyoka? Nimeipata sasa. Imeniambia baby nataka maji. Nikasema tulia. Unataka maji? Mimi maji utayapata. Wala usiwe na wasiwasi. Naenda kuchukua maji. Sasa ulikuwa unasemaje?
Ndugu yangu wewe, najua mimi nilikufundisha kubeti, lakini wewe kubeti, mambo ya kubeti umeshaachana nayo kabisa. Yaani wewe kila siku uko na wanawake, uko na wanawake, mawazo ya wanawake yatakuharibu. Umu tu utapotea kijana, wewe bado mdogo.
Nisikilize babu. Mambo haya sawa sana hakuna. Huko kubeti sitaweza kubeti babu. Umenielewa? Wewe baki na kubeti babu. Mimi naenda kuchukua maji.
Hey. Aha. Kazi bwana. Mbona pita bado mbichi?
Sikiliza baba. Nilienda kuchukua maji. Sasa mimi naenda kwenye show. Umeelewa hapo? Naenda kumkamia kwenye show. Umeelewa? Mtoto mzuri kama yule huwezi kumwacha hivi hivi kwenye show. Mali sio ya kwako. Kamia kamia, kandamiza watoto wazuri wa 2000 hao na kanda kweli kweli. Umeelewa?
Sawa.
Endelea kubeti. Uliwe alafu ujute.
Sawa, tuone kama mimi na wewe nani ataishi miaka mingi. Mimi naishi miaka mingi nakula hela, wewe unaenda kupata ukimwi. Dadeki.
Samahani kwa kuchelewa. Si unajua maduka yetu yako mbali kidogo. Maji ndo haya. Vipi, umepapenda?
Kiukweli nimepapenda. Nimepapenda sana. Natamani nikae kama wiki hivi.
Wiki? Oh, basi itakuwa ni vizuri zaidi kwa sababu hapa mimi nakaa peke yangu. Kama nakaa peke yangu tukikaa wote itakuwa ni vizuri zaidi. Maana yake nitakuwa nimefarijika sana, mtoto mzuri kama wewe. Malikia, na kuachaje? Na kingine, usinione kama nakusifia sana. Hivyo ndio jinsi ulivyo. Wewe ni mtoto mzuri sana. Hata nikikuangalia nazidiwa hata nguvu. Malikia, mtazame. Angalia uso wangu. Niangalie jinsi ninavyokuangalia. I love you. Kiukweli nimejiona nina furaha sana kutokana na penzi lako tamu. Hamna mwanamke ambaye amenipa mapenzi mazuri kama wewe.